Programu ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP, Umoja wa Ulaya EU na Wizara ya Nishati MOE wamezindua maabara mpya ya kisasa ya matumizi bora ya nishati katika Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda vya Tanzania TIRDO. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Bahati Mtono amesema haya.
Programu hii ni ya muhimu sana kwa wizara na kwa serikali pia, kwa sababu energy efficiency ni kitu kwanza ambacho kinakuwa sasa. Matumizi ya nishati ni kitu cha muhimu sana duniani na tunahitaji kuwa na matumizi sahihi ya nishati kwa ajili ya maendeleo ya taifa, lakini pia tunajaribu kuepukana na kutengeneza nishati nyingi alafu ikapotea pasipo sababu za msingi. Lakini pia programu hii tumetarget wanawake, na kama mnavyojua sasa hivi katika nchi yetu, lakini pia dunia kwa ujumla, tunajaribu sana kuwawezesha wanawake katika masuala ya nishati safi ya kupikia. Unapoongelea matumizi sahihi ya nishati, pia unaongelea swala la nishati safi ya kupikia, na tunategemea zaidi kwamba wanawake hawa watakuwa ujumbe mzuri, watapeleka taarifa, watakuwa resource nzuri kwa ajili ya taifa letu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na matumizi safi ya nishati. Kwa hiyo tunawapongeza sana partners wetu UNDP pamoja na EU, wamekuwa pamoja nasi, wametujaribu kutoa fedha kwa ajili ya kuwapa scholarship wasichana hawa. Tunao wasichana 10 ambao wanakwenda kufanya masters ya energy efficiency engineering, lakini pia kuwezesha auditors ambao watakuwa wanasaidia masuala ya audit ya matumizi sahihi ya nishati. Kwa hiyo tunawashukuru sana partners wetu na tunategemea kwamba wataendelea kutupa support kwa masuala haya ili kuhakikisha kwamba taifa letu linafanya matumizi sahihi ya nishati.
Sergio Valdini, I'm the Deputy Representative of UNDP.
Thank you.
We are very much proud to be here today with our partners, the government, and particularly the Minister of Energy and the DIT and our EU delegation partners to support the DIT in both the scholarship for these 10 young women that they will start now their training, and also we have supported with the delegation the laboratory that you have seen. So we will continue to work for them to graduate, but maybe even for more women that have applied and didn't get through this time to have this opportunity for a more efficient use of energy, which is one of the best ways to save energy and resources for the country and for families, for communities. So it's very important what we are starting today. It's innovative and very critical for the country.
My name is Lamine Diallo and I'm the head of natural resources for the EU delegation to Tanzania and the Eastern African Community. We are very proud today to be welcomed in the Dar es Salaam Institute of Technology, together with the Ministry of Energy and UNDP, because we are contributing to provide scholarships to 10 young female that will learn engineering. And we have also made history, I think, today, because we delivered these 8 certificates to energy auditors who will contribute to the effort of the government of Tanzania to be more energy efficient and to be able as well to be more resilient to climate change.
Praxedes Marco Ndomba ni mkuu wa taasisi ya DIT. Labda niseme kwanza nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kupitia Wizara ya Nishati kwa kuwezesha huu mradi kufanyika hapa DIT, sababu ni Wizara ya Nishati ndio iliyowezesha hivyo kupata wafadhili UNDP na European Union. Kimsingi mradi huu tunasema demand driven. Maana yake ni kwamba sisi ndio tulikuwa tunahitaji yani mradi, tofauti na ile miradi ambayo ni donor driven. Na sisi kwa nini tunahitaji? Lengo letu sisi ni kuanzisha vituo vya umahiri vya kimataifa kabisa ambavyo vyenye vifaa vya kutosha na wataalamu waliobobea. Kwa nini tunataka kuanzisha vituo vya umahiri? Kwa sababu tunataka wanafunzi wetu pamoja na professionals, yani wataalamu viwandani, wao wanakuja DIT.
Wale wanafunzi wengine wanasoma madigrii zao, masomo yale ya kawaida, lakini tunataka vile vile tuwe na wingi nyingine ya kuwawezesha Watanzania waweze kujiajiri mara moja na waweze kuchukua zile nafasi ambazo zinachukuliwa na wageni, kwa sababu eneo hili hasa kwenye hizi international certification ndio eneo la wageni wanapotuzidi. Kwa hiyo ina maana DIT sasa itakuwa ni kituo ambacho kinawezesha Watanzania kabisa kushiriki katika miradi ya kimkakati, na hili ndio lengo letu.